Huu ni mwezi wa kheri na ni mwezi wa kutoa, ni mwezi ambao ukifanya jambo la kheri hulipwa maradufu mpaka adhaaf mara 70. Halikadhalika ukifanya jambo la shari dhambi lake ni kubwa maradufu kama ambavyo jema inavyokuwa kubwa maradufu. Waislamu, tathmini inaonyesha Waislamu tumekuwa mabakhili mno na tuko nyuma mno katika mambo ya kikhairati. Na pindi atakaposimama shekhe, muhadhiri, khatibu akazungumzia ibada hii adhimu ya kutoa, kila mmoja huinama, kila mmoja hufikiri aya hizi zisiza kwake, ni aya za kina fulani na fulani wafanya biashara wakubwa. Lakini Qur'ani inatuonyesha ikiwa mambo yako ni magumu, moja ya majambo, moja ya sababu za kufanya mambo yako kuwa miepesi, nawe uwe mwepesi wa kutoa. Katika suratu Al-Lail Qur'ani inasema fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra, ama yule ambaye atatoa, wattaqa, kisha akamcha Mola wake. Qaddama al-i'ta wal-infaq qabla at-taqwa. Zingatia, kuwa makini, farakiz ma'i, kuwa sambamba nami, angalia siyaq ya aya hii. Allah hakusema ama yule atakayemcha Mola wake kisha akatoa. Ucha Mungu katika aya hii imefuata kuwa nambari 2. Kitu cha kwanza Allah anasema ama yule atakayetoa kisha akamcha Mola wake kisha akasadikisha yale yote akhbari za ghaibu, neema mbalimbali walizoahidiwa waumini siku ya Kiyama kupitia katika kinywa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amesadiki yote kwa kile kitendo cha kuwa na mambo matatu ya kutoa na kumcha Mola na kusadiki. Allah anasema hakika atayafanya mambo yetu kuwa mepesi. Wa amma man bakhila wastaghna, ama yule atakayefanya ubakhili na akaona amejitosheleza, wakadhaba bilhusna, na akakadhibisha mambo haya yote yaliyo mema na mazuri yaliyoahidiwa mbele ya safari, fasanuyassiruhu lilusra. Allah anaahidi ya kuwa watoaji atawafanyia uwepesi mambo yao na wagumu atawapa ugumu katika mambo yao. Walidhalika aya iliyokuja katika suratu Talaq, Allah anatuambia sote tunatakiwa kutoa, hata wewe mwenye kipato cha chini, ikiwa kuna jambo la Kiislamu la kheri kuhusu msikiti, kuhusu madrasa ya Qur'ani, kuhusu mayatima, kuhusu wajane, kuhusu mafakiri maskini, kuwa mwepesi wa kutoa, huenda 50 yako ikawa bora kuliko milioni aliyotoa tajiri. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, na atoe kila mwenye wasaa kutokana na wasaa wake. Yani bilionea atoe katika mabilioni na mamilioni, na yule mwenye kipato cha mamia atoe katika mia hizo. Waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, ama yule ambaye anapatiwa riziki finyu, Allah amemwandikia kupata kipato kilichokuwa finyu, hakumsamehe, hakusema huyo apumzike asitoe, kasema falyunfiq mimma atahu Allah, naye vile vile atoe hicho hicho alichompa Allah subhanahu wa ta'ala. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, hakika ya Allah haikalifishi nafsi isipokuwa juu ya jambo ambalo liko ndani ya uwezo wa mtu, isipokuwa kile ambacho Allah amempa yule mtu mwenyewe.
Sayajalu Llahu ba'da usrin yusra. Ukiangalia aya zinazozungumzia Allah kutatua majambo kutoka katika ugumu kwenda katika uwepesi, utakuta aya hizi mara nyingi zinafungamana na utoaji. Katika Suratul Laili, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra. Katika Suratu Talaq, aya hii ambayo hivi punde tumeisoma, Allah anasema liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allahu la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayajalu Allahu ba'da usrin yusra. Kwa hiyo siri ya mafanikio yako, kazi hupati, pesa huna, lakini katika nauli yako ya kurudi nyumbani shilingi 50 imerudi, mwambie Allah, unajua 50 hii ninaihitaji. Allah, hii ndio pesa pekee niliyokuwa nayo. Ninamwona mlemavu wa macho, siwezi kumwacha, nitampa hata kama haiwezi kumvusha kumpeleka Kariakoo, haiwezi kuwa nauli tosha, mimi ninampa. Ukatoa kile kile alichokuruzuku Allah. Ndiyo siri ya wewe sasa kufungukiwa na kufunguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tukisema tuanze kuleta aya moja hadi nyingine katika zile aya zinazohimiza Waislamu tuwe wepesi wa kujitolea na kutoa, hakika tutachukua khutba nzima, na hii ni kama mukaddima. Ama anwani ya khutba yetu leo, nataka niwaletee aina 7 za sadaka jaria, sadaka zenye kuendelea. Katika kutoa kwetu tumeambiwa tutoe kila na tuchangie katika kila jambo la kheri, lakini tuwekeze sana katika sadaka zenye kudumu. Mfano, mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia atakayemfuturisha aliyefunga basi anapata malipo sawa kabisa na malipo ya yule mfungaji, pasina kumpunguzia mfungaji chochote katika malipo yake na thawabu zake. Futurisha sana wenye kustahiki kufuturishwa, washike mikono wale walemavu wasioweza kuvuka hata barabara. Ndiyo mwezi wa kufanya kila jambo ambalo ni la kheri. Laqad thabata an nabiyina wa habibina wa sayyidina wa muallimina wa shaykhina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam annahu kana ajwada an-nas wa kana ma yakunu ajwada fi Ramadan au kama jaa, wa kana ajwadu ma yakunu wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yanzilu alayhi Jibrilu liyudarisahu alquran. Mtume alikuwa ni mwema siku zote, alikuwa ni mtoaji siku zote, alikuwa mwenye huruma siku zote, isipokuwa Ramadhani inapoingia uwema wake, uzuri wake, urahimu wake, ukarimu wake ulikuwa unaongezeka zaidi pindi Ramadhani inapoingia na pindi Jibril anapomteremkia ndani ya Ramadhani ili aweze kumsomesha Qur'ani. Kwa hivyo ndugu zangu, ni mwezi wa kuchuma, ni msimu ulioadhimu ambao haujulikani kama mwakani tena utatukuta. Mwezi utaendelea kujirudi, lakini mimi na wewe hamna uhakika kama Ramadhani hii tunaweza kuimalizia salama au hata Ramadhani ijayo kama tutaweza kufika. Tazawad min at-tuqa fa innaka rahilu wasari' fil khairati fi man yusari'u fama al-malu wal ahluna illa wada'i'u wala budda min yawmin an turadda alwada'i'u. Hivyo nikwambie, kithirisha kufanya mambo ya kheri, hakika yako ni msafiri. Safari huipangi, safari hujui ni lini na saa ngapi, na kuwa mstari wa mbele pamoja na wale wenye kupenda kufanya kheri mbalimbali. Elewa wazi ya kuwa mali na watoto ni amana, na iko siku amana itarejea kwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tunfiqu min khairin fali anfusikum, Na hamtotoa kheri yoyote ile isipokuwa mnaifanyia nafsi zenu nyinyi wenyewe, kama ilivyokuja katika suratu Saba, katika suratu Al-Muzammil, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na hamtotanguliza kwa ajili ya nafsi zenu kutokana na kheri zozote zile isipokuwa mtaikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sina maana kwa kutoa aya hizi ya kuwa baada ya uzinduzi tuna mchango. Hapana, hatuna mchango, hatuna jambo lolote lile zaidi ya kuwahimiza, kwa sababu ni aya za Qur'ani, lazima tuwahimize na tuwaeleze, kwa sababu mmoja ya watu watakaoingizwa motoni siku ya Kiyama wasiowahimiza watu kutoa ni watu wa motoni. Nitakupa aya mbili, nitaingia katika maudhui ya khutba yangu. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Ma dhanbu, ma ghaltatuhu, dhambi yake ni nini? Kosa lake ni nini huyu? Kuhukumiwa hukumu zote ngumu, kupewa kitabu kwa mkono wa kushoto, kufungwa kwa minyororo yenye dhiraa 70, huburuzwa, hupelekwa katika moto wa jahim. Ana makosa mawili tu, innahu kana la yu'minu billahi alazim, hakika yake huyu alikuwa hataki kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kosa la pili, wala yahuddu ala ta'ami lmiskin, na wala alikuwa hawahimizi wenzake kuwasaidia na kuwalisha maskini. Kwa kila kitendo cha kutohimiza tu peke yake mtu atahukumiwa siku ya Kiyama kwenda motoni. Itakuwaje yule mwenye nacho na akawafanyia ubakhili kuwasaidia ndugu zake ambao tokea Ramadhani imeingia wanafuturia uji tu au maharage tu? Ama katika suratul Mudaththir, watu watakapopelekwa motoni, anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallina wa lam naku nut'imu lmiskin. Kwa nini leo mko motoni? Wataulizwa watu wa motoni, watasema tulikuwa si wenye kuswali na tulikuwa hatuwalishi maskini kile ambacho wanastahiki kulishwa. Ndugu zangu, mada ya kutoa inahitaji siku moja itolewe anwani kamili, lakini hivi sasa tuchukue zile aina saba za sadaka zenye kudumu. Laqad thabata an nabiyina wa habibina wa sayyidina wa muallimina wa ustadhina wa shaykhina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam annahu qala inna mimma yalhaqu almu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi sab'an, hakika katika yale mambo ambayo yatamfuata muumini katika amali zake na katika hasanati zake na mema yake baada ya kufa kwake ni mambo saba, anasema Mtume Muhammad. Jambo la kwanza kabisa anasema ilman nasharahu, yule ambaye ameeneza elimu. Kueneza ilmu ni mmoja katika sadaka jari ya sadaka zenye kudumu. Walidhalika, pongezi ziwaendee wanawachuoni wote wa Kiislamu popote pale walipo, mashekhe wote wa Kiislamu popote pale walipo, kwa juhudi zao nzuri kabisa za kuwatoa umma wa Muhammad katika kiza na kuwaleta katika nuru. Daima darsa mbalimbali zinaendeshwa na mashekhe hawa katika misikiti mbalimbali, katika madarisi mbalimbali. Wallahi hamjapoteza, nanyi mnajua zaidi.
Elimu hii ambayo mnaiacha kuwa ndiyo mirathi iliyo bora kwa watu wenu, ndiyo sadaka mojawapo katika sadaka zenye kuendelea na kudumu. Ilman nasharahu, elimu ambayo ameieneza. Na ndugu yetu Saim Ibnu Guao, Mwenyezi Mungu amlipe yeye na wenzake kwa kile kitendo cha kukaa na kutafakari na kuona ya kuwa ulimwengu baada ya miaka kadhaa mambo yanabadilika. Sasa hivi tupo katika mambo ya CD na DVD. Pengine baada ya miaka 20 CD na DVD zinaweza zikapotea. Akaja kwangu na kuniletea rai, kwa nini tusiandike vitabu kutokana na khutba zako na mihadhara yako? Ni jambo ambalo nilikuwa ninalo siku nyingi, lakini mara nyingi mambo ya kheri huanzishwa na mtu mmoja alafu husukumwa na wengi. Nilimkubalia na nikaona ni jambo zuri, na hatimaye leo tuna vitabu 10 vilivyotokana na khutba zetu na mihadhara yetu. Tunamwomba Allah atupe ikhlasi katika hiyo, tunamwomba Allah akubali amali hiyo, na tunamwomba Allah atujalie siha njema na afya iliyo njema kabisa. Katika msikiti wetu huu wa Ihsani, maarufu kwa msikiti wa vetenari, wameona wawafikishie Waislamu faida hizi zinazopatikana katika mimbari yetu hii tukufu, kwa kile kitendo cha kuja kwa nauli zao, kwa gharama zao kila Ijumaa kuja kurekodi khutba na darsa mbalimbali, kisha tena wakakaa wakapoteza muda, wakafanya editing, wakafanya kutengeneza na kupamba, hatimaye kueneza CD mitaani na madukani. Wallahi wanafungu na hawajapoteza, kwa sababu wao ni sababu mojawapo ya ilmu hii na darsa hizi na Qur'ani na hadithi za Mtume kuwafikia Waislamu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu, miongoni mwa sadaka zenye kuendelea, ilman nasharahu, ilmu ambayo ameieneza. Ni shekhe amekaa anafundisha wanafunzi, na wao wakatoka wakaanzisha darsa zao wakafundisha. Sababu ni yule shekhe mwenyewe. Na wallahi kila watu wanapoeneza kile alichowafundisha wao, hakika inaendelea kuingia katika akaunti yake ya kheri. Ilman nasharahu. Na ya pili, wa waladan salihan tarakahu, au mtoto mwema ambaye mzazi yule muhusika yule alimwacha. Wa idha taamalna fi ahadithi nabiyina nara anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yurakkizu daiman wa abadan fi al-awladi as-salihin. Tukimtazama Mtume sallallahu alayhi wasallama mara nyingi katika spichi zake, hadithi zake, mantiki zake, utamkuta anapozungumzia mzazi mtoto gani atakayemfaa. Hakusema mtoto yoyote katika watoto wake, anaweka sharti au mtoto mwema mwema atakayemwombea mzazi wake. Hivyo tujitahidi vijana kuwa wema ili dua zetu zipokelewe pindi tunapowatakia rahma na amani wazee wetu, kwa sababu Mtume anasema sharti uwe mwema, na ili uwe mwema uwe unasimamisha sala tano na kutekeleza baadhi ya maagizo ambayo yapo ndani ya uwezo wako. Nikisema baadhi ya maagizo, funga ni agizo ambalo wengi wetu tunaliweza, lakini si zaka na hija. Kwa hivyo kadri ya Mola wako alivyokujalia, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mola wenu kadri ya uwezo wenu, ili uingie katika grupu la wale waliowema, ili utakaponyanyua mikono yako ukamtakia rahma na amani wazee wako, Allah awe mwepesi wa kukupokelea. Kwa hiyo sadaka ya pili yenye kuendelea, mzazi aliyemwacha mtoto na mtoto mwenyewe akawa ni mtoto mwema. Ama sadaka ya tatu, au mushafan warathahu, au mtu amekwenda kuchukua mashaf, 1, 2, 100, 200, 1000, juzuu amma, Qur'ani tukufu, maneno ya Mola wetu mtukufu, akaenda kuweka wakfu katika msikiti au katika madrasa, katika madarisi zetu. Na hii ya kununua misahafu na kupeleka katika misikiti mbalimbali na madarisi mbalimbali ni jambo dogo mno katika kulitekeleza, lakini ni jambo zito mno katika thawabu na malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi Waislamu tumekuwa wazito na wagumu kiasi ambacho mtu anaweza akaingia msikiti wowote ule akatafuta msahafu asiupate, au akaupata msahafu, sura aliyokusudia kuisoma msahafu ule umechanika chanika, ataishia kukaa hapati mawazo na fikra, kwa nini nisiende Kariakoo msikiti wa Mtoro au msikiti wa Qiblatain, katika maduka ambayo hupatikana misahafu pale, ninakwenda kununua misahafu naleta wakfu katika msikiti huu. Waislamu, kupitia katika khutba hii niwazindue, wallahi kuna maeneo Waislamu hawana Qur'ani. Alhamdulillah, Allah amenijalia kutembea robo tatu ya Tanzania. Kuna maeneo vijijini nimefika, madrasa ina watoto 60 wanatumia mashafu moja au miwili. Na mjini Dar es Salaam misahafu imejaa. Msahafu gharama yake si kubwa, Waislamu wanajua misahafu inapatikana wapi, lakini tunakuta kwamba watu bado wameghafilika na hilo. Na muomba Allah awazindue wale walioghafilika na waliolala. Kumbuka ya kuwa Qur'ani utakayoipeleka, mashafu utakayoipeleka madrasani, msikitini, kila utakapotumika ukasomwa na kusomeka, wallahi huingia malipo katika akaunti zako, hali ya kuwa mwenyewe huna habari. Hii ni sadaka ya tatu katika sadaka saba zenye kudumu na kuendelea. Na ndio maana nakuhimiza, toa sadaka za kila aina, lakini wekeza mno katika sadaka zenye kudumu. Ama sadaka ya nne katika sadaka saba zenye kuendelea na kudumu, au masjidan banahu, au mtu akajenga msikiti, mtu akajenga msikiti. Na leo wajenzi wa misikiti wamekuwa ni wachache, na leo wengi wetu tumekuwa wenye kufikiria namna gani nitajenga nyumba kifahari, namna gani nitaishi katika villa, na mimi watu wakinitembelea wanipe heshima kwamba huyu yuko vizuri, nyumba yake ni dalili tosha kwamba yuko vizuri. Na ndio maana tunaridhika majumba yetu, vyumba vyetu vya kulala ni vizuri mno kuliko misikiti na nyumba ya Allah. Leo Dar es Salaam hii hii kuna misikiti na hali ngumu mno. Jaribu kwenda katika baadhi ya vyoo, wallahi haja itakimbia yenyewe, na utashangaa haja iliyokukamata imekimbilia wapi, kutokana na hali ngumu na mazingira magumu katika vyoo ya baadhi ya misikiti yetu. Ni nani wa kufanya jambo hili kama sio sisi? Sikiliza anasemaje Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man bana lillahi masjidan, yoyote yule atakayemjengea Allah masjidan. Wanawachuoni wa lugha wanatuambia wanakira tufidu watanwinu yufidu nakira, tanwini zilizokuja, fathateni zilizokuja katika neno la masjidan huonyesha kuwa msikiti uliokusudiwa ni msikiti wowote. Si lazima uwe mkubwa kama msikiti wa Sheikh Ali Basaleh wa Idrisa, au sio lazima uwe mkubwa kama wa Mtoro. Msikiti wowote kadri ya uwezo wako. Inatakiwa wafanyabiashara wote wa Dar es Salaam Waislamu, kila mmoja awe ana hoja siku ya Kiyama, naye awe ana historia, kampuni yake imejenga msikiti kijiji fulani. Si makampuni yote yaliyojenga misikiti. Na wallahi baadhi ukiwafata, na mimi leo nakupa hii siri, taarifa hiyo nina uhakika nayo. Ukiwafata baadhi unawaambia hatuna msikiti eneo fulani, hoja zinakuja. Kuna mtu aliwahi kuwajibu mashekhe kwamba mali yangu yote ni riba, anataka kuwatoka tu.
Mali yangu yote ni riba. Mashekhe niambieni, riba ni mali chafu, haifai kujengea msikiti. Ameona sigombane nao bwana, awajibu vizuri, waondoke hali ya kuwa wamefurahi. Au leo utamkuta mtu anakwambia watakula tu hizo pesa. Kwa nini usisimamie mwenyewe ujenzi wa nyumba ya Allah kama unavyosimamia kasri yako na villa yako? Waarabu wanasema katika msemo ambao ni maarufu sana, limadha anam hatta ahlum, kwa nini nilale mpaka niote? Sababu ya kuota ni usingizi, ni kulala. Sasa kama ni mlinzi, ili usiote wewe usilale, na wewe kama ni mtoaji kweli, ili usiibiwe kama unavyodhani, simamia mwenyewe ujenzi wa nyumba ya Allah. Waambie leteni ramani, leteni project yenu, nitajenga mwenyewe kama mlivyotaka, kaeni pembeni. Lakini utamkuta mtu leo hayuko tayari kufanya hivi.